Okay, karibuni sana kwenye Bible study ya leo. Leo ni wakati mwingine mzuri ambapo tumekuja nyumbani kwa Bwana kuja kula na kunywa. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa wakati mzuri. Naomba niombe tu nikabidhi this session kwa Bwana alafu tuanze. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia sifa na shukurani. Tunasema asante kwa siku nyingine ya leo, kwa kuwa neno lako linasema nalifurahia waliposema twendeni nyumbani kwa Bwana. Tunakuja mbele zako tukikushukuru na kukutukuza, tukisema asante kwa fursa na opportunity ya to come to your house to learn from you. Tunalibariki na kulitukuza jina lako, tunakabidhi this session mikononi mwako. Tunakukaribisha Baba, Bwana Yesu na Roho Mtakatifu kwa tamalaki. Tunakushukuru kwa kila dada aliyekuwepo humu pamoja na mwalimu wa leo, kwamba Bwana utakwenda kujitwalia sifa na utukufu, na kwamba wote tuliokuja humu ndani kile ambacho Bwana umetukusudia tutakwenda kupata kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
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 Kwa hivyo karibuni sana tena, na siku ya leo tutakuwa na dada Ima ambaye atakuwa anaendelea na Mathayo 6:19-34.
Amen.
Karibu dada Ima.
Asante sana moderator. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Namshukuru Mungu tena kwa wakati wake mwingine na kibali hiki cha kuwa hapa ni neema ya ajabu sana, kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu. Kwa hivyo tutaendelea na kitabu chetu cha Mathayo 6.
Amen.
Naomba nifanye recap kidogo ya wiki iliyopita ambayo tulikuwa tumefanya Mathayo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Mnanisikia?
Yes. Ndio.
Yes, tunakusikia loud and clear.
Ah, okay. Okay. Yeah. Good. Tulikuwa tumejifunza jinsi Bwana Yesu alivyofundishwa kuhusu utoaji, kuhusu kuomba na kuhusu kufunga, na tulikuwa tumejifunza kwamba tunapokuwa tunafanya matendo haya yote tuwe tunafanya na sincere heart, na nia yetu iwe ni katika kumpendeza Mungu na sio kupendeza watu au kupata sifa kutoka kwa watu, na kwamba with everything that we do tuna aim yetu ni kuglorify God. Amen.
Amen.
Na kwamba labda kitu muhimu pia kwamba tunapokuwa tunatoa tunafanya kitu ili kupewa sifa na watu, that will be our only reward, kwamba Mungu hatatupa reward. Amen.
Amen.
Kwa hiyo leo tutaendelea na kitabu chetu cha Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka 34. Nimezigawa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutasoma mstari wa 19 mpaka 24, alafu tutamalizana na mstari wa 25 mpaka 34. Kwa kuanza naomba niwe na msaidizi leo wa kunisaidia kusoma neno la Mungu. Sister Pam,
Amen. Amen.
naomba utusaidie kusoma mstari wa 19 mpaka 24, lakini kama mpendwa uko na Bible yako hapo unaweza ukasoma version ambayo ni rahisi kwako wewe kuielewa, alafu tutaendelea kama kawaida. Amen.
Amen.
Karibu Sister Pam.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa mstari wa 19, Mathayo 6:19. Msijiwekee hazina hapa duniani ambako nondo na kutu huharibu na wezi huingia na kuiba. Jiwekeeni hazina mbinguni ambako nondo na kutu hawawezi kuiharibu wala wezi hawaingii wakaiba. 21. Maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. 22. Jicho ni taa ya mwili. Kama basi jicho lako ni zima, mwili wako wote utakuwa katika mwanga. Lakini ikiwa jicho lako ni bovu, mwili wako wote utakuwa katika giza. Basi ikiwa mwanga uliomo ndani yako ni giza, basi hilo ni giza la kutisha mno. 24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, maana atamchukia mmoja na kumpenda huyo wa pili, au ataambatana na mmoja na kumdharau huyo mwingine. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali pamoja. Amen.
Amen. Karibu moderator, uendelee na utaratibu wetu kama kawaida. Karibuni katika kushare mafundisho, revelations, knowledge, understanding, kama vile utakavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Karibuni sana.
Amina, amina. Kwa hivyo jamani, utaratibu wetu nawakumbusha tu kwamba kama una point ya kuongea, naomba unyooshe mkono.
Barikiwe sana dada Rebecca, tunaanza na wewe alafu tutakuja kwa dada Belinda. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Hapa mimi nitaanza tu na vitu ambavyo nimeviona tena kwa mara ya kwanza wakati unasoma Sis Pam, kwamba Yesu hapa anatupa principle moja kubwa sana kwamba hivi vitu vyote ambavyo tunavyo ni treasure. Namshukuru Mungu kwa ajili ya dada Kanana aliongoza maombi, ameombea time. Time is a treasure and time is the only thing ambayo wote tumepewa sawa. Hamna mtu mwenye masaa 24.1, hamna mtu mwenye masaa 48 kwa siku. Kwa hiyo mimi na wewe tukisimama mbele ya Mungu, if we have to account our time, huwezi ukasema mbona huyu ulimpa zaidi. Kila mtu amepewa sawa. Amen. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya treasures ambazo tumepewa, lakini kuna treasures nyingine zote ambazo tunaweza tukafikiri ambazo tumepewa, lakini Yesu anatupa principle kwamba hizi treasures ambazo kama hatutazitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kinachotokea ni kwamba kwanza kuna moth, wadudu wa kuzila, alafu kuna mwizi, shetani wa kuiba. Umeona? Kwa hiyo hivi navyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwe tunaviombea against moth, against nani, the thief ambaye huwa anakuja kuiba, kuchinja, kuharibu na kuua. Kwa hapa unaona kwamba watu wengi tunaweza tukawa tunafikiria, yani unakimbiza, yani tunakimbia dunia, yani tunatafuta vitu, lakini kama hivyo vitu hatuvitafuti for the intention nzuri, unakuta kwamba vitu vile vinakuwa vinaliwa na vinakuwa vinaharibiwa na vinaibwa vile vile. Kwa hiyo mwisho wa yote anatushauri, anakuambia, anasema hivi, store your treasures in heaven. Na tunavifanya vipi sasa? Tuna store vipi vitu vyetu in heaven? By giving it back to the kingdom of God. Kwa every time, hata sasa hivi hapa ambapo tumekutana, unaweza ukaona ni lisali moja naingia tu hapa, lakini this is your treasure, this is where you are investing, this is your investment. Nitaacha wengine waendelee. Mungu awabariki. Amen.
Amina. Asante Sister Rebecca.
Dada Belinda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amina. Mimi Mungu ananiongoza kwenye engo nyingine ukiacha na hiyo ambayo Prof ametoka kuiongelea. Ukiangalia treasure kwa definition ya haraka haraka, hii hazina ambayo tunaizungumzia ni vitu ambavyo customarily watu huwa wanaweka ili kitusaidie kwa baadaye. Treasure ambayo tumezoea zaidi ni watu kutunza fedha ambazo zitawasaidia baadaye, but kuna kutunza chakula and vitu vingine vyovyote ambavyo mtu anaweza akawa anaweka. Na ukikumbuka hata wazee wetu wakati ule hakuna mabenki, walikuwa wanaweza wakaweka pesa kwenye vibubu, wengine walikuwa wanachimba chini kwenye nyumba ambazo zile hazina sakafu, wana store humo ili ziweze kuwasaidia baadaye. Lakini hivi vyote ni kwa ajili ya kitu gani? Ni kwa ajili ya mwili, kwa ajili ya miili yetu. Na sisi Mungu ametuumba, ukiacha mwili huu ambao tunaishi, ambao uko timed kwa maana kila mmoja, Biblia inatuambia kwamba kila mmoja tutakufa, lakini roho ambayo yenyewe imewekewa eternal life yenyewe itaendelea kuishi milele. So hizi treasure nyingi ambazo binadamu tunakuwa tunaziangalia mara nyingi zinakuwaga ni treasure ambazo tuna store for our own bodies. Tunasahau kwamba mwili ambao utaishi milele na wenyewe unatakiwa uwekewe treasure zake. Yeah, so ambazo hizo sasa za duniani ambazo sasa wezi kwa mfano benki, hata benki watu waga bado wanaenda wanabomoa wanaiba. Lakini treasure ambazo tunaambiwa hapa, tunaambiwa ni treasure ambazo zitaishi milele, ambako hakutakuwa na wezi wala moth kwenda kuharibu. Ukiangalia we put a lot of energy kwenye ku lay down hizi treasure sasa za maisha haya ya ulimwengu ambayo uko timed. Kama ambavyo Prof amerefer kwa mwongoza maombi, tumekumbushwa tena leo kuhusiana na kwamba we have time for our lives here on earth.
Kwa hiyo, so it means it is even more important kwa sisi kutafuta treasure for that eternal life ambayo tutaishi bila mwisho. Ukiangalia about almost this same story kutokea kwenye Luka 12, kuanzia mstari wa 13, kuna Yesu alikuwa anaongea akasema, mtu mmoja katika mkutano alimfuata akamwambia, "Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu." Haya alikuwa bado tena hayo hayo mambo ya hazina za ulimwenguni.
Mm,
Alikuwa, it means kulikuwa kuna misunderstanding between him and his brother. Kwa hiyo akawa anataka Yesu aingilie kati kusaidia katika kusolve hiyo issue, lakini Yesu akamjibu kwa kumpa ule mfano wa yule bwana shamba tajiri ambaye alikuwa amelima vitu vingi and then ghala alizokuwa nazo zikawa hazitoshi.
mm,
Baada ya kuamua kwamba avunje atengeneze ghala kubwa aweke, and then akawa amesema moyoni mwake, Biblia inasema, "Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi." It is as if vitu alivyokuwa amejiwekea ndio vina decide yeye uzima wake.
mm, mm,
Kwa ni thinking ambayo sisi kama binadamu tunakuwa tunayo ambayo ni wrong, kwa sababu baada ya hapo Yesu akaja kuongea pale baadaye akamwambia, lakini Mungu akamwambia, "Mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu."
mm.
Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tuweke hazina yetu,
Mm.
tujitayarishe kwa Mungu, kwa sababu huko ndo kuna life eternal. Kwa maana okay, tunaishia hapa, nataka kwenda mbele.
Mm. Mm.
Sorry, Mstari nataka kufuatilia huko mbele, nitaongea baadaye.
Amen, amen.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mi sitaongea sana, maana nisije nikarudia rudia sana kidogo, siko mbali sana na wenzangu, lakini ni kwamba leo kwa mara ya kwanza wakati nasoma nimeona hii verse 22, jicho ni taa ya mwili.
Amen.
Kwa hiyo yani hapo mimi imenijia kwamba ni unaweza ukawa kipofu, yani kama sio hiyo ni taa na tukiwa vipofu. Kwa hiyo ni kuomba tu Mungu atupe macho ya rohoni tusiwe vipofu, ili tuweze kuona vizuri hizi hazina tuzitumie kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kuleta nuru duniani. Maana unaweza kuwa ukawa kumbe kipofu na ukatumia kwa ajili ya giza, ukawa gizani basically, kwa sababu ukiwa kipofu ina maana hizo hazina unaweza hata usijue namna ya kuzitumia. Amen.
Amen.
Amen. Karibu dada Ima.
Asanteni sana wapendwa wote mme
Sorry, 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 nimeomba kuongea mara moja. Kuna mstari nimeukumbuka, unaweza ukatusaidia. Sorry, samahani eh. Nimenyosha tu mkono sasa hivi. Nilikuwa nasema kuna mstari huko Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 huwa naupenda sana, huwa unasaidia kutuonyesha kwa nini sisi wanadamu we are always thinking here and not heaven.
Karibu.
Nikiusoma kwenye NLT unasema, "Yet God has made everything beautiful for its own time. He has planted eternity in the human heart. But even so, people cannot see the whole scope of God's work from beginning to end." Kwa hiyo huu mstari unaweza ukaelezea kwa nini watu wengi, unless upate mafunuo kwamba unakufa kesho au umeambiwa na daktari you have 2 weeks to live, that's when you will seriously think of eternity. But most people, without the help of Holy Spirit, we always think that we'll be here. Kama mimi sasa hivi nafikisha karibu miaka 50, naweza nikafikiri maybe I have another 20 years. Kwa hiyo for 20 years naweza nikawa nimerelax without knowing maybe tomorrow I will not wake up. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. It's not by power, it's not by might. Amen. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Asante sana. Asanteni sana wote kwa michango yenu mizuri. Sina kitu.
Sorry, naona kuna Ana amenyoosha Ima.
Okay. Bye. Karibu.
Asante, endelea tu mtumishi, nitaongea baadaye. Endelea tu.
Are you sure? Unaweza ukaendelea.
Positive, positive.
Tamalizia. Yeah. Ah, okay. Kwa hiyo tu ni kwa haraka haraka tu ni kama kusummarize ni kwamba katika hiyo Mathayo 6:19-24 ni kwamba Bwana Yesu alikuwa anatufundisha kwamba mali tunazojiwekea hapa duniani hazidumu milele, lakini ni ile hazina tunayoweka mbinguni. Naomba nisome mistari michache ili tu ku back up mafundisho yetu, lakini ni vitu ambavyo tayari sister wameshachangia. Naomba tuende kwenye Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6 mpaka wa 7. Oh, sorry, nilikuwa nasema point yangu ya pili tulikuwa tunafundishwa kuridhika na kumtumainia Mungu badala ya kuwa tuna chase mali, tuna chase money, na kama huo mfano aliotoa Sister Belinda kwamba we think kwamba tunaweza tukawa tuna mali ambazo tunaweza tukastore enough kwamba tukasema nafsi zetu sasa ziko free, yeah? Kwa hiyo kwenye Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6 mpaka wa 7 unasema, bali kumcha Mungu na kuridhika ni faida kubwa, maana hatukuja na kitu chochote hapa duniani wala hatuwezi kutoka na kitu. Unaona? Kwa hiyo hiyo natupa tu ile ni kama reassurance kwamba turidhike na tulicho nacho, no matter how much we have, we gonna always need some more. Okay? Lakini pia tumejifunza kwamba tunapoweka akiba na mali zetu mbinguni zinadumu milele. Naomba pia nisome niendeleze na huo na, yani na mshauri kila dada, kama hujasoma, kama utapata muda uende ukasome Timotheo wa kwanza sura ya 6 yote. Itakusaidia sana katika kuelewa what was Jesus teaching about hazina hapa duniani na mbinguni. Amen. Kwa hiyo Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 17 mpaka 19 unasema, waagize matajiri wa ulimwengu huu waache kujivuna, wala wasiweke matumaini yao katika mali ambayo haina hakika, bali wamtumaini Mungu ambaye hutupatia vitu vyote kwa wingi ili tuvifurahie. Waambie watende mema, wawe matajiri katika matendo mema, wawe wakarimu na tayari kushiriki mali zao na wengine. Amen. Kwa hiyo hii yote ni katika hiyo kwamba kusaidia kwamba yani tusiwe tuko focus sana katika kujilimbikizia mali pamoja na vitu kama hivyo, ingawaje sio mali tu au pesa tu. Kama Sister Rebecca alishasema kwamba hata our time, the way we use our time, tunatumia time yetu kwa ajili ya kazi na vitu vingine vya ulimwengu, au tunatumia muda wetu pia kwa ajili ya kukuza ulimwengu wa Mungu. Amen. Nilikuwa naomba tena niongelee hapo kuhusu kwenye tena Biblia hapa karibu, ndo maana hiyo ya kusema kwamba ya kuchunga moyo wako, ya kwamba pale hazina yako ilipo ndo moyo wako ulipo, ya. Mithali 4:23 inasema, chunga sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitakavyo chemchem za uzima. Hii inatufundisha kwamba kuna a lot of scriptures zimeongelea kuhusu heart, kwa sababu tunajua kwamba kwenye our heart ndio mawazo yetu yanapotoka, ndio tamaa zetu zinapotoka, na everything else that's where it is. Kwa hiyo it is very important kwamba we need to guard our heart, na ni kitu gani ambacho tunakiweka katika heart yetu. Tumeambiwa katika Marko 12:29-30, tunajua ile habari ya yule mwalimu wa sheria aliyemuuliza Yesu kwamba katika amri zote ni amri gani ambazo ni kuu kuliko yote, na Yesu akamjibu kwamba Bwana Mungu wetu ndio Bwana pekee, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo hii haikuwa tu nani coincidence kwamba a lot of things, kwamba actually one of the sheria kwamba inabidi tumpende Mungu kwa moyo wetu wote. Kwa hiyo tunapokuwa tunaweka hazina ambazo sio za kimungu, obviously tunakuwa tujamweka Mungu moyoni. Kwa hiyo tumuombe Roho Mtakatifu aweze kutusaidia na kutuongoza ili tuweze ku fulfill hizo scripture. Sister Pama ameongelea kuhusu jicho, na katika wakati najifunza jicho ilikuwa ni ishara ya nia, ni nia zetu tulizonazo, na tunajua kwamba nia nani inaweza ikawa njema ambayo inakuwa ni nuru, au inaweza ikawa sio njema ambayo ni giza. Amen. Kwa hiyo na mwili obviously ni maisha yetu. Kwa hiyo hizo scripture inatuelezea kwamba kama tutatumia mali zetu au hazina zetu tulizonazo kwa ajili ya mambo ya Mungu, kwa ajili ya kutenda mambo mema, tunakuwa tuko nuruni. Amen. Lakini tunapokuwa tunatumia hazina zetu kwa ajili ya mambo ya duniani, tunakuwa tuko gizani. Kwa hiyo bado tunabidi tuendelee kumwomba Mungu aweze kutusaidia kwa hilo. Amen.
Amen.
Nilikuwa naomba niongelee kidogo kuhusu ile Mathayo 26. Nilikuwa nataka niongezee hapo kitu kwamba kitu siongelee kipi, lakini tu kuna nini kama kusummarize kwamba saa nyingine tunaambiwa kwamba sheria ya kwanza tunaambiwa kwamba mpende Bwana Mungu wako, ya yeye peke yake. Tunaambiwa kwamba tusiabudu miungu wengine. Amen. Kwa hiyo saa nyingine hazina zetu za mambo ya ulimwenguni pia inaweza ikawa ika-act kama miungu pia. Kwa mfano, mtu anaweza ukafanya kazi yako kama Mungu wako, au unaweza ukafanya mume wako kama Mungu wako, unaweza ukafanya Mali, watoto, kinaweza kikawa kitu chochote kile. Amen. Kwa hiyo tuwe careful kwamba tunapotumia mali zetu, muda wetu, chochote kile tulichokuwa nacho, je, tunakuwa tunafanya kwa ajili ya kumtukuza nani?
Mm.
Is it for the glory of God or is it for the glory of watu tunaowapenda au vitu tunavyovifuata? Amen. Kwa hiyo we need to be very careful wakati tunafanya mambo kama hayo. Amen.
Amen.
Sister Anna, would you like to come in au tuendelee? Kimya.
Naomba tuendelee.
Okay.
Ataongezea in the next, baada ya the next one.
Okay. Alafu nilikuwa nataka ni point pia, naona tumekuwa tunaongelea kwamba mali, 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 tajiri, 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 lakini pia inawezekana hata masikini, kwamba mtu kwa sababu ya shida zake pia zinaweza zikamfanya pia akawa na nia mbaya ya kutafuta pesa. Na pia nilikuwa nataka kusema kwamba yani hizi scripture haitukatazi sisi kutafuta au kuwa na mali, lakini it is how we use hizo mali na tunazipataje na tunazitumiaje. Yeah? Kama tunazitafuta kwa njia ambayo njia ambayo ni sahihi na tunazitumia kwa ajili ya expansion of the glory, I mean the kingdom of God na for the glory of God, we should be fine. Amen.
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 Amen. Okay, Sister Pam, naomba basi utusomee sehemu iliyobakia ambayo ni Mathayo 6:25 mpaka 34. Karibu.
Amen. Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndiyo maana nawaambieni msiwe na wasiwasi juu ya chakula na kinywaji na chakula. Samahani, nitarudia. Ndiyo maana nawaambieni msiwe na wasiwasi juu ya chakula na kinywaji mnavyohitaji ili kuishi, wala juu ya mavazi mnayohitaji kwa ajili ya miili yenu. Je, maisha ni chakula tu au zaidi? Na mwili je, si zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa mwituni, hawapandi, hawavuni, wala hawana ghala yoyote. Hata hivyo Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, nyinyi ni wa thamani kuliko hao? Ni nani miongoni mwenu kwa kuwa na wasiwasi sana anaweza kuongeza muda wa kuishi maisha yake? Na kuhusu mavazi na nini kuwa na wasiwasi? Tazameni maua ya porini jinsi yanavyostawi, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Lakini nawaambieni, hata Solomoni mwenyewe na fahari zake zote hakupata kuvikwa vizuri kama ua mojawapo. Ikiwa basi Mungu hulivika hivyo jani la shambani ambalo leo liko na kesho latupwa motoni, je, si atawafanyia nyinyi zaidi, enyi watu wenye imani haba? Basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutavaa nini? Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Basi msiwe na wasiwasi juu ya kesho, kesho inayo yake. Matatizo ya siku moja yanawatosheni kwa siku hiyo. Amen.
Amen. Asante sana Sister Pam. Karibu moderator.
Amina. Jamani, karibuni sana. Mkono hata. Kwa hivyo ngoja mimi nianze, subiri mikono. Mimi ninapojifunza kuhusu hiyo verse, kuhusu hicho alichosema kwamba Mungu anatukumbusha kwamba tusiworry kuhusu anything. Ni kwamba anatukumbusha kwamba Mungu yeye tayari anajua maisha yetu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo tusiogope kuhusu chochote, kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinatupotezea muda hapa duniani, kwamba tunafikiria tutakula nini, ndio matatizo yapo, lakini primary focus yetu duniani isiwe katika vitu na katika situation, lakini tumwangalie Mungu, kwa sababu Mungu yeye aliyetuumba na anasema kwamba His grace and mercy is each. Kwamba ninaposoma hizi verse, God ameweka provision for every situation, kama ni chakula, kama ni nguo, kwa sababu Mungu anajua kile tunachohitaji na Mungu atapatia. Kwa hivyo tusiogope katika kila kitu. Alafu hapa pia anatuonyesha pia na mfano kwamba fikiria kama maua alivyoyavalisha.
ambayo yapo leo na kesho hayapo. Yaani ndege wale ambao wala si wa maana, kwa sababu Yesu alipokuja duniani hakufa kwa ajili ya ndege.
Mm.
Yaani he took time kutengeneza dunia for 6 days, yaani kuonesha how special we are. Zaidi as if that was not enough, tukaboronga, akaenda akafa msalabani. Kwa hivyo yani ni kuonesha kwamba how important we are. Kwa hivyo tusifanye vitu vingine vikatupotezea focus, vikatunyima mbingu, vikatunyima raha, kwamba hivyo ni vitu vidogo sana kwa Mungu.
Mm.
Amen. Baada ya kusema mengi haya yote, naomba niende kwa okay, sikumbuki ni nani aliyenyoosha kwanza, lakini naomba tuanze na Belinda alafu tutakuja na Rebecca.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 So ukianzia kusomea kwenye ule mstari wa 25 hapo alipokuwa ameanzia dada Pamela, neno la kwanza kwenye Biblia yangu inasema kwa sababu hiyo nawaambieni. So inaona kwamba ina connection na the previous chapter tulizokuwa tumezisoma hapo juu, kwa maana kutokana na kile ambacho alikuwa anakizungumzia kule chini, because of what we were reading kule juu, ndio maana anatuambia sasa kwa sababu hiyo.
Mm. Mm.
And then kama ambavyo ameshaelezea dada Razia, sitarudia, but mwisho pale anatuambia seek first the kingdom of God, basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Mm.
So sio kwamba kwa yote haya aliyokuwa anatuambia hapa juu kwamba kunguru mbona wanalishwa, ndege, maua yamevalishwa, sio kwamba Mungu hajui kwamba we need these things.
Mm.
He knows kwamba tunahitaji na tayari he's providing. Hata kabla hatujaanza kuomba tayari ana provide all this.
Mhm.
Lakini unapokuwa unatafuta kwanza the kingdom of God, moyo wako unakuwa uko pale, kwa sababu you know unatafuta kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo hata hivi vitu vingine unavyokuja kuzidishiwa sasa, you know vimetoka kwa Mungu. Hata your heart is not in those things, kwa sababu unajua hivi vitu vimetoka kwa Mungu.
Mm.
Biblia inatuambia nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. So whatever you have, you know kwamba this is not mine, ila nimepewa kuwa if niite custodian wa huo utajiri wa Mungu on earth. So it becomes easier hata kwako kusema sort of kubariki wengine. Biblia inatuambia tumebarikiwa ili tubariki wengine. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata kubariki wengine. So sadaka, sijui kusaidia watu inakuwa sio kitu cha kusukumana sana.
Mm.
You don't cling to those stuff kwa sababu unajua what you are looking for primarily ni ile kingdom of God, and then haya mengine yote unakuwa umezidishiwa. Ukisoma kwenye Warumi 14 mstari wa 17, Biblia inasema maana kwa sababu tumeambiwa seek first the kingdom of God na mengine tutazidishiwa. And then hapa anatuambia maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Mm.
Tunaona yule mtu ambaye alikuwa kule anajiwekea vitu vyake akisema kwamba nafsi yangu ule unywe, sasa you have everything. Biblia inatuambia ufalme wa Mungu is not about kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Na akiwa sort of an expansion of that kwenye Warumi 5, kwa sababu ufalme wa Mungu tunaambiwa ni haki na amani na furaha. Biblia inatuambia kwamba sisi tumehesabiwa haki bure, so kwa imani.
Mhm.
Kwa hiyo tunarudi tena back to seeking God, kwa sababu hii righteousness ni ile righteousness tunayopata kwa kumwamini Kristo mwana wa Mungu aliyemwaga damu yake, so that we are made righteous.
Mm.
And then ukisoma hii Warumi 5:1 inasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. So unaiona hiyo amani ambayo na yenyewe inatamkwa pale kwenye 14:17. And then ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. So indirectly tumerudi tena kwenye seeking the kingdom of God, seeking salvation in Christ. Amen.
Mm. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Rebecca, dada Rebecca, karibu.
Amen, amen. Mimi nitauangalia mstari wa 30 na mstari wa nitaangalia mstari wa 30 kwanza. Kwenye NLT nasema, "And if God cares so wonderfully for white flowers that are here today and thrown into the fire tomorrow, he will certainly care for you. Why do you have so little faith?" Amen. Hapa nimeona kuna vitu viwili ambavyo saa nyingine kama huna good understanding ya neno la Mungu au Mungu mwenyewe niseme, ukipita kuna certain majaribu unaweza ukapita, unaweza ukafika mahali ukauliza, does God care? Na hapa Yesu anataka kutuonyesha kwamba Mungu, he cares. If he cares for this white flower, what about you? You are more precious than these white flowers. Tena zaidi ya hapo, Bwana Yesu anakuja kutuonyesha kwamba kwa nini sisi tunaona kwamba Mungu hakei. Ndo anauliza hili swali, anasema hivi, why do you have so little faith? So it's only our little faith that causes us to be troubled when things are not right in our lives, when we tunapokuwa tunatafuta vitu ambavyo labda hatujavipokea kwa sababu labda it is our testing time, au maybe it's just not God's time for us to receive. We tend not to kufanya nini, kuwa still, kwa sababu neno la Mungu linatuambia be still and know that I'm God. Tunakuwa not be still, tunakuwa worried, tunakuwa troubled, na neno la Mungu linakuambia let not your heart be troubled.
Mhm.
Duniani mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Yote ni kwa sababu ya little faith. Kwa hiyo hapa tu nadhani kitu kimoja ambacho tunaweza we can take home ni kwamba mahali popote tutakapojikuta we are troubled, let's just ask for that faith, kwa sababu kuna yule baba wakati Yesu anapita akamwambia hivi, akamwambia increase my faith. Let's just pray for our faith to be increased in God. Amen. Alafu kuna hii nyingine ambayo huu mstari ambao mara nyingi unawezaga kuwa kama controversial, watu wengi huwa wanauchukulia vibaya.
Mm. Amen.
It's not controversial, but it's the way people perceive au wana misconceive mstari wa 33 unaosema seek the kingdom of God above all else and live righteously. Leo nilikuwa nafikiria wakati nimekuja hapa UK mara ya kwanza, tunajua UK is a kingdom. Nimekuja mara ya kwanza, there are certain jobs nilikuwa nazitaka, ukienda kuangalia chini imeandikwa you have to be UK or EU national.
Citizen.
Mm.
Yes, I was really nilikuwaga nasema wow, the day I'll be there UK, I mean UK citizen, I'll be so happy because I'll be able to apply.
President.
Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba kuna vitu Mungu anavifanya for those who are in the kingdom. You can maana hata ukija UK, hata ukiwa tuseme mwanafunzi una visa ya mwaka mmoja, you go to hospital, utakuwa treated freely, utafanya kuna vitu hivyo, lakini there is a limited things you can get.
Mm.
Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu kwamba kila mtu kuna vitu Mungu anafanya. Neno Mungu linatuambia anaangaza jua kwa wabaya na wazuri, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, but there are things, that is what Jesus is telling us kwamba ili upate faida zaidi, just seek the kingdom.
Mm.
And when we seek the kingdom, we are seeking the king. Amen. The king is more important kwa sababu hivi vitu vingine vyote you will not need to suffer, they will come straight because you have the right. We know watu ambao walioko pale nani, kuna wa British wametoka amezaliwa hajai kufanya kazi, have never been worked, yuko kwenye benefit. Why?
Mm.
Because he's British. You understand? So kuna vitu hata sisi we are tortured, we are torturing ourselves because we are not seeking the kingdom, we are seeking the benefits of the kingdom. Kwa sababu kuna watu wengine wanafanya kazi, unakuta wanafanya kazi masaa na masaa na masaa, lakini kwa sababu alikuwa hajui kwamba kuna benefit yeye, kwa sababu yuko kwenye category fulani ya citizenship, can apply for it. Na ndivyo ilivyo hivi kwenye ufalme wa Mungu. Watu wengi, because we don't know how, maybe we don't know how to seek the kingdom of God. Kwa hiyo maybe that's the prayer we need to pray. God, how can I seek your kingdom more than anything?
Mm.
God bless you.
Amen. Amen.
Amen.
Basi naona Rebecca alianza kuingilia point yangu.
Karibu Joyce.
Samahani moderator, hata hujanikaribisha, nimejikaribisha.
Mm.
I'm very sorry. Oh, thank you.
Karibu, it's okay.
Rebecca naona ameanza kuingilia nani point yangu. Nilitaka kuuliza swali kwanza, lakini naona akaanza kujibu kwamba inakuwaje basi wengi ambao wanakuwa wameshampokea Yesu, wapo watu wengi au majority ambao wameshamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wao na wanafata mambo ya Mungu. Kwa nini basi wengine hawabarikiwi? Na unfortunately majority of us tunafikiria kumwona mtu amebarikiwa ni akiwa anaendesha range, yeah, au ana kazi fulani ambayo tunajua ni ina ma zero zero ngapi 5 6 na vitu kama hivyo.
Vitu.
Sasa nitaka kuuliza swali, inakuwaje basi kwa sisi ambao tuko kwenye kingdom, yeah, kama alivyoelezea Rebecca, ni hivi, ni kwa sababu hatujui haki zetu au ni kwa sababu gani? Ningeomba kama kuna mtu anajibu kwanza, alafu na mimi niongee point ambayo nilikuwa nataka kuisema. Hivi ni saa ngapi? Nisije nikawapotezea time. Okay, bado tuna muda mzuri, lakini mimi point, okay, Pam nijibu alafu nitaendelea. Samahani moderator, nitaendelea, sijaimalizia point yangu eh.
Okay, mimi najibu kwa uelewa, yani kwa mimi ninavyoelewa, kwa sababu hapa amesema kwamba msiwe na wasiwasi juu, ametaja vitu vitatu: chakula, kinywaji na kuishi. Lakini sasa kuna sisi wengine tunakuwa na extra things. Leo umetoa mfano, kwa mfano range, jinji jinji jinji. Unaona eh? Yaani I believe Mungu hawezi kukuacha kwenye hiyo ukiwa kwenye kingdom. Kwa hiyo hapo pia labda tunatakiwa pia kwa apply ya contentment, is it kuridhika? I mean that's me. Sababu sasa nataka hivyo niwe na vitu vingine extra ambavyo anyway niishie labda hapo.
Thank you, Pam.
Amen.
Umenijibu in a very simple way.
Joyce,
Kwa kitu ambacho mimi nimejifunza.
Joyce, na mimi naomba nikuongezee kitu.
Ah, okay.
Sorry, hilo hilo swali, kwa sababu unaposema blessing, blessing ni relative. Blessing zote tunapoongelea hapo, kwa sababu wengi hapo walivyoongelea kuna spiritual blessing na kuna physical blessing. Kwa hivyo sisi kila mtu it depends ni katika perspective ipi unataka ubarikiwe vipi, that is how you see the blessing. Lakini kuna blessings zingine ambazo Mungu anakubariki nazo, kwamba kusema kwa wengine hawajabarikiwa, hakuna mtu ambaye hajabarikiwa, ni kwamba tu kila mtu amebarikiwa katika njia yake mwenyewe, lakini kwa sababu we want to see blessing in terms of cars, in terms of money, in terms of spiritual gifts hizo, pengine ujione unasimama kwenye mapulpit makubwa, wewe kama mtu kama kina Joyce Meyer, kina Mwakasege, that is how we see it. Lakini Mungu anasema kwamba kila mtu amebarikiwa, everybody has something. Kwa hivyo nafikiri we need just to change that mentality kwamba blessing ni lazima, for you to look blessed ni lazima uwe hivi, lakini God has blessed us with every spiritual na physical gift that we need for this life. So that is how I see it, kwamba we are all blessed, lakini kwa sababu we are putting our focus on the way we want the blessing to look like, ndio maana we see and measure ourselves with kwamba we are not blessed. Kwa mfano nitoe mfano mmoja.
Lakini
Kwa mfano kama ukiangalia
sorry Darazia, kabla hujaenda mbali nisije nikasahau swali, nikuulize hapo hapo kwa vile unanijibu. Ukisema hivyo naweza nikakubali na nikakataa, kwa sababu wako Wakristo ambao they don't want to be like tuseme Mwakasege, bado tunamjua mtumishi wetu ambaye bado yuko juu. They don't want to reach to that level, lakini kuna Wakristo ambao hawajui wanakula nini kesho or they don't know what they're eating today. Ndio nataka niulize mimi swali kwamba yule ambaye yupo na Mungu lakini hajui hata kesho nakula nini, unamuweka kwenye kategori gani? Je, ni kitu gani kinachoweza kikasababisha yule mtu akaa kwenye ile level, tukiachana na ile level ya kusema mtu abarikiwe mpaka awe na gari awe na nini, unaelewa eh?
Naomba nijaribu kujibu, Sister Joyce.
naomba ni
Is that okay, moderator?
sawa.
Karibu.
Yes, jibu.
Okay. Kuna scripture inasema hivi, faith without work is dead. Yeah? Kwa hiyo thinking kwa ninavyotaka kujaribu kuelewa swali la Dada Joyce ni kwamba vile mtu ameokoka, anampenda Mungu na kila kitu, lakini labda hana maneno, lakini ndo kama hivyo kuna spiritual blessings, lakini pia we also need to work. Hata nilitoa jana mfano wakati tuna discuss na Sister Rebecca wakati tunafanya review kwamba hata hawa ndege ambao Mungu anawalisha, they don't just sit there, wanafungua midomo yao alafu Mungu anaenda kuwalisha. They need to be moving from one place to another. So for them that is work, even though they don't worry because they know kwamba wataenda huko mbele watapata chakula, si ndio? Kwa hiyo sometimes, especially naongelea, mnajaribu kureflect, mimi naweza nikawa ndo nimeokoka afu nakaa na sali from Monday to Sunday, yeah?
Inabidi nikafanye kazi, na katika kufanya kazi unaangalia kazi gani ambayo mimi nitaweza kuifanya. Ndiyo scripture pia inasema kwamba it is God who give us power to create nini wealth. Kwa hiyo inabidi muombe Mungu what power, what labda ni knowledge gani, skill gani ambayo wewe unahitaji kutoka kwa Mungu ili uweze kupata kazi. Ukishamaliza kuomba na kusali, uende ukafanye kazi ili upate mshahara, Mungu akubariki through your work ili uweze ukaenda ukalishe nani your family. Amen.
Mm.
Sijui kama naeleweka, like where I'm coming from. I think that's how I'll answer your question kwamba just kwamba we can pray, we can fast, we can do thing.
Okay.
Yes, Mungu anabariki, waga analeta zile miracle money, lakini sometimes Mungu anatubariki sisi kwa kutupa ideas ya kufanya biashara, nguvu za kufanya kazi, ability ya kwenda shule, kupata skills ambazo kwenye kazi ambazo Mungu ametuonyesha, based on our vision and Mungu ameweka desire kitu gani. Kwa hiyo mimi leo sasa nikasema kwamba I desire to be a doctor, kwamba nikasali, nikapray, nikafast, kwamba nategemea tu Mungu, mtu atakuja niambie bang, Ima, you are a doctor today. No, I still needed to go and nani niende shule, si ndio?
Okay.
So I think that's how I understand that kind of question. Amen.
Samahani naingilia,
Okay.
Naweza kaendelea.
Alafu na
samahani kwa sababu na top up tu kwenye kwako hapo Mima, samahani sijanyosha mkono. Na nakumbuka tu kuna mchungaji wetu mmoja alikuwa anapenda sana kusema hiyo ulivyosema Ima ya kuwork. Akawa anasema mnaweza mkakaa humu kanisani 24 hours mnafunga, mnakesha, mnaomba taa izime. Lakini atatokea mlevi mmoja atakuja atazima tu ile taa 1 minute na taa itazima. Amen. Umeelewa hiyo? Yaani kwamba you have to work. It doesn't sometimes maombi yes, lakini kuna vitu you have to work. Amen.
Amen.
mi naomba niongezee hapo hapo kabla
Mi nimenyosha mkono, nimenyosha mkono samahani.
Rebecca, naomba nimalizie point yangu kwa sababu niliingiliwa and then you can come. Actually wewe ndio ulikuwa uje next. Mimi nataka kusema nasema hivi. Ni sawa kusoma okay, kufanya kazi, Mungu amesema tufanye kazi na kuomba na kila kitu, lakini pia kingine hapo Joyce, ile swali uliuliza. Kuna Wakristo wanafanya kila kitu, everything humanly possible. They read the word, wako spiritual, they do everything prescribed in the Bible, but still wengine wanaamka asubuhi
Very true, very true.
Mm-hmm. Mm-hmm.
hawajui watakula nini.
Yeah.
But that does not mean God is not concerned about their lives.
Ni kweli lakini
Ni kwamba Mungu
yeah.
Thank you.
mwenyewe anajua ni kwa nini amekupa hicho kitu.
Kweli lakini yeah.
Kwa hivyo nakumbuka kama Paul alivyoomba, kuna ule mwiba aliomba akasema, Mungu huu mwiba, huu mwiba. Mungu akamwambia, my grace is sufficient for me.
Mm.
Is sufficient for you. Kwa hivyo na sisi pia kuna watu ambao wamefanya kila kitu, lakini God has just decided
Yes.
Mm.
he is taking you through.
Yeah.
Kuna lessons, he is building something in you.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
You need to learn to trust. God never left the house.
Mm.
He's always there. Kwa hivyo with
Amen.
Amen.
food or without food, ndio maana ile kuna ile scripture inasema I have learned to be content, kwamba nikiwa nacho nisipokuwa nacho,
Amen.
Mm.
kwamba I have learned to be content. Kwa hivyo ndio maana nikasema mwanzoni, blessing is relative, it is how you see it.
Yeah.
Lakini we need to grow beyond that, tuanze kumuona Mungu beyond that, kwamba katika situations he still remains God, na kama anasema kwamba he is taking care of everything, he understands.
Amen. Amen.
Kama Mungu ameruhusu wewe ulale njaa, he's got his own lessons. Kuna vitu vingine Deuteronomy 28, 20, 29, 29 inasema vitu vingine Bwana hatuwezi kuelewa, lakini kuna vingine tutaelewa.
Mm. Yeah.
Lakini kama Rebecca alivyosema, we should ask God for wisdom. Kuna Mungu akufungue macho kwamba Mungu,
Amen.
Amen.
hata katika hili, God, what am I supposed to do? Kuna wakati wa kuongea, kuna wakati wa kunyamaza, kuna
Amen.
Mm-hmm.
wakati wa kufanya. So tujue majira na nyakati and what God needs us to do.
Amen. Amen.
Amen.
Thank you.
Then Rebecca, you can take it from here.
Mimi namalizia na mstari sawa sawa, dada Radhia, na mimi nitaka kusema hivyo hivyo kwa sababu saa nyingine especially vitu vya Mungu nimejifunza kuwa humble, kujua kwamba not everything has answers, kwa sababu God is still God.
Mm.
Na ukisoma Romans 8 mstari wa 10 na mstari wa 35, wewe ni usome Kiswahili sababu leo nimesoma sana Kizungu. Mstari wa 35 unasema hivi: ni nani atakaye mstari wa 35, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima Wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo. Kiufupi ni kwamba matatizo yako sio criteria ya kwamba Mungu hakupendi au Mungu hakujali au uombi au hufanyi nini. It's not. Kuna vitu vingine you have to go through kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ili ukitoka pale iwe ushuhuda kwa wengine. Mungu awabariki.
Amen. Thank you.
Amen.
Sijui Doris alitaka kunijibu.
Joyce, kabla hujaongea, naomba Doris ajibu and then Bebe, and then Joyce and then turudi kwa dada Ima.
Na ni Doris kwanza, si umesema?
Oh, shalom.
Doris alafu wewe alafu Ima.
Thank you.
Shalom, na nilitaka niongee lakini nafikiri Darazia na Rebecca ameongea, maana vingine kwanza pointi moja unaweza yani Mungu awe afanye kwa sababu anajua from now to tomorrow. Maybe akikubariki na hayo Range Rover utakuwa unaona watu wengine sio, yani ni my view. Mungu, baraka za Mungu kama alivyosema dada Razia is not really physical. Na baraka za Mungu zinaweza zisionekane kwa macho ya kawaida. Mtu awe amebarikiwa in spiritual really blessing, lakini sisi mara nyingi tunaenda kwenye material thing, na baraka za Mungu ni kwa sababu ya utukufu wake. Akikubariki, if you have really blessing from God, umebarikiwa, wewe ni tajiri sana kama Ibrahimu alivyobarikiwa, it will be glory, yani itakuwa utukufu kwa wale wengine. Kwa hiyo kama Mungu atakuwa amekupa zile baraka za kimwili, yani sio za rohoni, zile baraka ni utajiri ule wa ma Range Rover, manyumba, utakuwa ukiona maskini unawasaidia. Kwa hiyo kuna vitu vingine, njaa unaweza ulale, Mungu anakutest, utaomba au utaanza kunung'unika. Kwa hiyo vingine tunamwachia Mungu kwa sababu Mungu siku yoyote yuko right.
Amen.
Aidha unalala njaa ni ili angalie ule moyo wako. Je, utamtafuta kusema Mungu, pamoja na kulala njaa, najua kama you are God. Hata kama sina maji ya kunywa nategemea kesho nitapata. Kwa hiyo vingine unakuwa ni test, umepitishwa upimwe, kwa sababu maybe the level you are going to be sio level ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo kuna wengine wanapitia, au unaona mtu mwingine ni mgonjwa lakini you don't know. Kama sorry nimtumie Rebecca, you don't know that she's sick, but you know what? Mungu siku zote ana kusudi na wewe. Ukiwa huko umepitia hizo njia unazopitia au mapito unaopitia, is for his glory, ni kwa utukufu wake, ili siku moja usimame useme, you know, if it's not God nisingekuwa hapa nilipo. Kwa hiyo baraka ziko kama alivyosema dada Razia, zingine is not, hatuwezi kuona. Sisi tunataka manyumba na magari, but why do you want Range Rover? Sorry, dada Rebecca, unataka Range Rover. We enjoy for what?
Leo Range Rover alisema.
Amen.
Napenda mimi hata Range Rover, honestly, I love it.
Tuna prophesy, Sister Rebecca, don't worry.
Yeah, naipenda Range Rover mwenyewe, lakini isipokuja, God is still God.
Amen. Yeah.
Amen. Mbarikiwe.
Amina. Haya.
Amen.
Kama bado nataka kuendelea na jibu au?
Mimi niko kwingine, malizia kwanza afu natoa point nyingine.
Okay. Kwanza nambari 1 nataka niseme asanteni wote kwa everything mlichoongea. Mara nyingine ni vizuri sana sisi kunini kujua haya mambo, ndio maana tunajifunza. Ila kitu kimoja mimi ambacho nimejifunza mimi personally ni kwamba Mungu anaangalia moyo, na ndio maana tunaambiwa linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Unajua, unaweza ukafunga ukamwomba Mungu ukafanya nini ukalala kanisani ukafanya everything ambayo Mungu anataka, lakini deep down Mungu anajua mawazo yako yaliyoko moyoni unawaza nini. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba mara nyingine tunaweza unajua kwenye hapa ambapo tumeongea leo tumejipa moyo. Unajua kujipa moyo ni kufanyaje? Mungu anajua. Umeelewa? Hiyo ni lugha ya Kikristo ya sisi kupeana moyo ili tuendelee na safari. Lakini there are certain things we don't have to console ourselves kwamba God knows, God knows. It's true God knows. Lakini kuna vitu vingine ambavyo if we are not good with our heart au within our heart, ile nia ya moyo ndio inaweza ikakunyima vitu ambavyo Mungu alikuwa anataka kuviordain. Kwa hiyo nafikiri wote tulikuwa tunaongelea kitu kimoja kwa kuzunguka tu kwamba let's think nini positive. Tusiwe na nia mbaya ndani ya mioyo kwamba nikipata range kama Rebecca, nikipata range, nilimsikia anasema okay, ni kwa sababu it's very easy to drive, hata ukifanya utumii nguvu nini nini, anajua mwenyewe why. Lakini wapo wengine ambao wanafikiri nikipata range ili Joyce anione, ili nimkomeshe Joyce, nikipata range ili watu waniogope, nikifika mtaani Waniamkie hata wakubwa zangu, umeelewa? Kwa hiyo ni nia ya moyoni ambayo unataka kitu gani, na ndio maana unaweza ukakuta mtu anakosa mpaka hata chakula. Why? Mungu anaweza akawa na allow ile situation ili mtu ashtuke ajue nakosea wapi, nawaza hivyo nini, kwa sababu tatizo la mioyo, unaweza ukamwangalia mtu ukamwonea wivu, ukamkasirikia, ukamtukana, kumbe Mungu hapendi hivyo. Kwa hiyo Mungu awabariki, nashukuru kwa majibu yote yalikuwa ni safi, lakini pointi yangu tu ya mwisho ni kwamba tulinde sana moyo wetu kuliko vyote tuvilindavyo, maana huko ndio zinatoka chemchemi zote za uzima.
Kutoka chemchem za uzima.
Barikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongelea tu hiyo point ya hiyo verse ya 34 ambayo basi msisumbukia ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Amen.
Ni kwamba tu labda, yani nasema kwamba hakuna ubaya yani kukumbuka maisha ya nyuma na hakuna ubaya kuplan mbele, lakini mara nyingi sisi binadamu tunakuwa unaweza ukajikuta hauishi nao, yani matokeo yake hata now you don't focus on now, kwa sababu unakuwa tu unawaza nyuma, unawaza kwamba hata kama maisha labda yalikuwa mazuri, it's like unaishi kwa kuregret, yani I wish ningekuwa kama zamani, au labda ulikuwa na maisha mabaya hivi, haya maisha jamani, mi zamani nilikuwa hivi mpaka leo, alafu at the same time unawaza huko mbele, unaanza kuworry, saa ingine unawaza kwamba vitu ambavyo hata viko nje ya uwezo wako, yani hauna control navyo. Kwa hiyo yani mara nyingi inasababishaga, nachotaka kusema tu kwamba mara nyingi sana hii inasababishaga anxiety, ile hali ya wasiwasi, ni ugonjwa wa akili na unaleta msongo wa mawazo, watu wanakuwa stress na unaishi, unaweza kuwa depressed. Kwa hiyo yani nashangaa hii kitu utakuta mara nyingi hata watu kidunia kwenye counseling tunawafundisha about ishi now, usiworry nyuma wala mbele, lakini nashangaa sana bado ipo hata kwenye neno la Mungu ipo. Amen.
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 Naomba kuchip in hapo quickly. Wanasema research vitu vingi ambavyo tuna worry about vya kesho, nearly 95% havitokei.
Exactly.
Yani whatever you are worried about, the chance of what you are worried about kutokea ni 5%.
Yes. Yes.
So that's why the Bible tells us don't worry about anything about tomorrow.
Amen.
Amen. Amen.
Michango zaidi, sister nani, moderator?
Tumechangia sana, tunakuachia wewe.
Yani ende nimalizie, ni summarize maana mmeshaongea kila kitu to be honest.
Amen.
Au tufunge tusali twende. Yeah,
Tumalizie kwanza.
yani nasema ni point zote zishaongelewa. Yani in summary ni kwamba hapo Yesu alikuwa anatufundisha kwamba tusiwe na wasiwasi, yeah? Kwa sababu haya maisha yetu au vitu tunavyokuwa tuna wasiwasi navyo, maisha yetu ni zaidi ya hivyo vitu. Yeah? Na pia cha muhimu hapo ni kukumbuka kama tulivyosema kwamba Mungu ndo our provider, yeye ndo our source, yeye ndo our supplier. Kwa hiyo chochote kile tunachokihitaji yeye anakijua tayari. Tunatakiwa tu twende mbele zake kwa nia njema na kuamini kwamba tunachomuomba tutapata. Amen. Na pia yani Mungu ni wa upendo sana kwa sababu vitu vingi anavyoviweka hapa sio kwa ajili yake, yeye hahitaji none of this. Ni to protect sisi. You can imagine kama wasiwasi, stress, yeah, inaleta matatizo gani? Magonjwa mengi sana, vyanzo vingi, hata some of the physical health issues. Chanzo chake ni nini? Ni stress. Kwa hiyo Mungu anapokuambia kwamba msiwe na wasiwasi, ni anatuprotect sisi. Ninaomba nisome Yohana wa kwanza 2:15 mpaka 17, ina summarize ya. Inasema msipende dunia wala mambo yaliyomo duniani. Kama mtu akipenda dunia hawezi kumpenda Baba. Maana vitu vyote vilivyomo duniani, yani tamaa ya vitu, tamaa ya vitu vinavyoonekana, tamaa ya mwili, tamaa ya vitu vinavyoonekana kwa macho na kiburi kiletwacho na mali, vyote hivi havitoki kwa Baba, bali hutoka ulimwenguni.
Tunafagia hivi. Ukumbi sio kwa nani? Hebu upeleke kwanza kwenye ukumbi.
Naomba mute tafadhali.
Naomba mute tafadhali. Wow, sorry.
Okay. Nayo dunia inapita, lakini mtu anayetimiza mapenzi ya Mungu huishi milele. Unaona? Kwa hiyo scripture mimi inanionyesha kwamba ndo kama vile tulivyoongelea nyuma kwamba Mungu alikuwa anatufundisha tuwe na kutosheka. Tumediscuss sana ile swala Sister Joyce, nafikiri kama vile ime summarize kila kitu kwamba tunapokuwa tumetosheka na hata kama tunapokuwa kitu hatuna, tukalizika, tuna trust kwamba Mungu anaweza akamuinua mtu kwa ajili ya hiyo shida yetu, na it is true, God can do anything, yeah?
Pata huko.
Jamani, tunaomba tu mute, tunamalizia just a few more minutes.
Amen. Lakini pia imetuona kwamba kinachotakiwa tukifate ni mapenzi ya Mungu. Tunafanyaje sasa mapenzi ya Mungu? Sister Rebecca na Sister nani nimeshasahau. A few sisters wameongelea jinsi ya kutafuta the kingdom of God ya. Naomba nisome Timotheo wa kwanza 6:11 na 12 ya. Inasema, lakini wewe mtu wa Mungu epuka haya yote. Huko juu alikuwa amekataza hii tamaa ya mali ya. Kwa hiyo tunaambiwa tuepuke tamaa yote ya kumiliki vitu vya duniani, lakini anatuambia kwamba tafuta kupata haki, utauwa, imani, upendo, subira na upole. Hivi ndio vitu nafikiri Sister Rebecca aliongelea kutoka kwenye Warumi, is kind of related. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tunakuwa tunataka tuvitafute, na tunajua kwa kufanya hivyo tunakuwa tunatenda mapenzi ya Mungu, na tunapokuwa tunatenda mapenzi ya Mungu, Mungu anatupa vile vitu vyote. Na mara nyingi vitu Mungu anavyotupa sio material things, ndio kama hizo, anakuwa anatupa favor katika maisha yetu, anatupa amani, ana you know whatever it is that we need, sawasawa na mapenzi yake, Mungu anakuwa anatimiza. Amen.
Amen.
Amen. Lakini nafikiri cha kumalizia, mi nilikuwa naomba tu niseme kwamba haya mambo yote tumekuwa tumejadili, tunasema Mungu anataka tufanye hivi, tutimize mapenzi yake hivi na vile, lakini sisi kwa nguvu zetu hatuwezi. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa ni kuomba kwamba Roho Mtakatifu aweze kutusaidia ili tuweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Kuna mtu yoyote ana kitu chochote cha ziada cha kuongezea kabla sijarudisha kipindi?
Amen.
Moderator?
Umemaliza my sister?
Ndiyo, nimemaliza. Yaani kwa labda naomba kwa kumalizia, kama mna michango zaidi, ni kwamba tunapokuwa tunaenda kumalizia hii chapter 6 ya, kwa sababu yote hiyo ilikuwa ni about nani, yani the heart, na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile kama sisi labda katika prayer zetu tuwe tu tuna compare kwamba kila siku tumuombe Mungu kwamba asearch our heart ili aweze kureveal kitu chochote kile ambacho nia yoyote ambayo iko katika mioyo yetu ambayo haiko kumpendeza Mungu, haiko katika kutenda mapenzi ya Mungu au katika kutenda matendo mema ambayo yanaleta nuru katika maisha yetu sisi na wengine wanaotuzunguka. Kama nilivyosema, we can't do it by ourselves, so we need to be asking the Holy Spirit to reveal these things, alafu Mungu aweze kutusaidia ili tuweze mawazo yetu, mioyo yetu na nia zetu ziweze kualign na mapenzi yake. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Basi narudisha kipindi kwa moderator. Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Wow, ubarikiwe sana moderator. Asante sana dada Ima. Hii chapter ilikuwa ni tamu sana, yaani ina mafundisho mengi ambayo wengi huwa tuna take for granted, lakini ni vitu tu vya kawaida, lakini tunakumbushwa. Kwa mfano kama hivyo ulivyosema ni kwamba doing good to please God, yaani inatusaidia hata katika jinsi tunavyofanya kwamba tusijitwalie sisi utukufu, because everything we do, kila kitu tunachofanya kwenye maisha yetu ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Ninaomba tufunge kwa maombi na ninaomba nimkaribishe. Wow. Niliambiwa nisiwe natoa surprise katika kuambia watu wa. Kwa hivyo naomba dada Pam, najua naruhusiwa kukusurprise. Naomba ufunge.
Tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako kwa shukurani kubwa. Sema asante kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho Baba, hakika umekuwa nasi. Asante Roho Mtakatifu, hakika umetufundisha, umetufunulia vile ambavyo Bwana umetuambia tutafute kwanza ufalme wa mbingu, hivi vingine vitakuja kwa ziada, lakini Mungu kikubwa zaidi tuweke treasure zetu katika hazina zetu katika ufalme kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya faida yetu pia tu sisi Bwana. Asante pia kwa ajili ya mtumishi wako Sister Ima ambaye amejitoa kwa kutumika kama chombo na kutufundisha. Mbariki. Asante pia kwa Sister Kanana ambaye aliingia kwa ajili ya maombi. Asante kwa kila mmoja aliyeingia Bwana. Asante kwa Sister Razia kwa kutuongoza kama moderator. Asante kwa wadada wote Baba, naomba neema yako isiwapungukie. Naomba Baba, tunapotawanyika hapa Uwepo wako endelee kuwa nasi. Tunaomba Baba, neno lako tulilojifunza leo likakae mioyoni mwetu Baba, kwa ajili ya utukufu wako likatuangazie Baba, liwe nuru pia kwa ajili ya wengine, sio tu kwa faida yetu sisi. Tunaomba Baba tusisahau tukayatende haya tuliyojifunza Baba. Tunakuabudu na kutukuza na asante Mtakatifu, asante. Tunakabidhi pia kipindi kwa ajili ya next week Baba, naomba Roho Mtakatifu uendelee kuwa nasi na uendelee kusimama kutufundisha Bwana. Tunashukuru, tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen.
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 Amen. Asanteni.
Amen. Asanteni sana, asante sana dada Ima, dada Kanana, dada Razia.